Naam, kutoka Mtwara, Rada sasa inarejea tena hapa jijini Dar es Salaam ambapo ripoti ya utafiti kuhusu hali ya vyama vya ushirika na usalama wa chakula iliyotolewa na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MoCU kwa kushirikiana na shirika la We Effect imetaja changamoto za mifumo ya kiuongozi kwenye vyama vya ushirika kama kikwazo kikuu cha uendeshaji. Abel Mponela ndiye ambaye amepewa kibali na Rada kuja na simulizi ya taarifa hii.
Matokeo ya ukaguzi wa vyama vya ushirika yaliyowahi kutolewa na shirika la COASCO yalionyesha katika vyama 6021 vilivyokaguliwa, asilimia 4.8 pekee ndiyo vilipata hati inayoridhisha. Matokeo haya yaligonga vichwa vya habari na kuzua mijadala yenye hoja za kuzishinikiza mamlaka za usimamizi na elimu kutafuta majawabu ya kuvinusuru. Kwenye mazungumzo yetu na Profesa Neema Kumburu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, anakiri kuwa mifumo ya uendeshaji na sera dhaifu zinadumaza vyama vya ushirika.
Kwa muda mrefu sasa vyama vya ushirika vimekuwa vikilalamikiwa kwamba badala ya kukua vinakufa, badala ya kutatua matatizo ya wananchi na kutekeleza majukumu yao kikamilifu.
Frank Odemba, meneja wa shirika la kiraia la We Effect Tanzania, anasema programu ya mafunzo ya uongozi inayoendeshwa na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi inaongeza dalili za kuimarika kwa vyama vya ushirika.
Kumekuwa na malalamiko mengi kwamba ushirika sio sehemu sahihi, lakini tukagundua kwamba je, hawa viongozi wa ushirika tunaweza tukawajengea uwezo? Sasa kupitia kwa Chuo Kikuu cha Ushirika wana programu maalum kwa ajili ya mafunzo ya uongozi wa mabadiliko, kwa Kiingereza wanaita Leadership for Change.
Sasa sisi kama vyama vya ushirika tunasema kwamba hatua ya kwanza ambayo tunaisifu sana uongozi kwanza wa MoCU kwanza kwa kubuni huo mradi, lakini pia tafiti hizo ambazo wameenda kufanya na majibu ambayo wamepata kuleta kwa wanaushirika wenyewe. Kwa hiyo sisi tuko hapa tunasema kwamba ni wadau ambao tunaenda kupokea.
Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MoCU kinatekeleza mradi wa kuvijengea uwezo vyama vya ushirika na asasi mwanachama kama sehemu ya mradi wa haki ya kutengeneza mifumo ya sawa ya haki ya chakula katika jamii.